Kwa miaka mingi mji wa Mombasa umepitia mabadiliko mengi na kuwa na sura mpya, lakini kisichobadilika ni utamaduni wake tajiri wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aina tofauti za vyakula na vinywaji huuzwa kando ya barabara, haswa karibu na misikiti. Baadhi ya maduka na mikahawa hubakia kufungwa wakati wa mchana na mengine hufunguliwa usiku. Usiku wa Ramadhani ni wakati unaovutia na wenye shughuli nyingi zaidi katika maeneo tofauti ya Mombasa, kwani kazi nyingi huhamishwa hadi usiku, haswa karibu na mwisho wa mwezi huu mtukufu, kwa sababu hakuna jua kali kama mchana. Watu wa matabaka mbalimbali hujumuika pamoja usiku kubarizi na kufurahia vyakula na mandhari ya kuvutia katika kipindi hiki cha Ramadhani. Kando na wazee, vijana wengi mwaka huu wamejishughulisha na biashara ndogo ndogo kama za kuuza barafu, juisi, mishkaki na vitafunio tofauti kwenye barabara za Old Town, kando na changamoto za kiusalama Mombasa.
Mimi ndo wa kwanza kuanza upande wa mishikaki takriban sasa miaka 6 toka nianze mambo ya grills hapa kila Ramadhani kwa msimu. Twashukuru alhamdulillah, kila kukicha kazi yazidi kuwa nzuri, vijana wamejibidiisha, biashara zimepanuka.
Changamoto nyingine kubwa inayowakabili watu katika Ramadhani ya mwaka huu ni uhaba wa bidhaa za vyakula kama tende, nazi na viazi, hali ambayo imechangia kupanda maradufu kwa bei za bidhaa hizo na zingine sokoni, licha ya kuzidi kupanda kwa gharama ya maisha nchini.
Customers wakuji sana, manake wana ile pesa ya kununua vitu tunauza, kumaanisha vitu viko juu, manake kilo saa hii Ramadhani tunauza kilo ni 100. Ramadhani ile ingine kiasi ilikuwa kilo kama 50, 60 na customer walikuwa wanakuja kwa wingi. Na Kenya saa hii haina viazi, tuseme hapa Kenya viazi inatoka Tanzania.
Biashara yetu ya kashata ndio itaathirika sasa, kwa sababu nazi moja 100, 150, itabidi stop mpaka zitakapokuwa kidogo zimteremka zile nazi. Naomba serikali tuangalie sana, manake sisi raia ndio tuumia.
Ramadhani ya mwaka jana tutasema ya jana ilikuwa ni afadhali kuliko ya safari hii, maanake ya safari ni yani mambo magumu zaidi kulingana swa kwa upande wa sisi Waislamu tumefinyiliwa sana kwa upande wa tende. Ushaona tende inakuwa ni ngumu pia, ambapo hiyo ndio kitu ambacho sisi tunakitarajia ikiwa ndio kitu cha kwanza tukishafungua mwadhini. Sasa ikiwa hiyo kupata inakuwa ni ngumu, inakuwa kwetu sisi tunaona ni hii maisha pia inakuwa ngumu. Na upande wa vyakula pia, Ramadhani, kila Ramadhani ikifika vyakula vinakuwa viko juu sana, ghali yani.
Ramadhani ni mwezi wa 9 wa Kiislamu ambapo waumini hujizuia kula, kunywa na matamanio mengine ya kimwili kutoka alfajiri hadi jioni. Waumini pia huzidisha ibada zao nyingine kama vile swala, sadaka na kusoma Qur'an.